Tumesema kichwa chetu cha somo kinasema shukrani inavyofungua malango ya kesho, na maandiko yetu ni Joshua sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ndugu zangu, nimekuwa nikitafakari sana kwa habari ya shukrani, na kwa uzoefu ambao Mungu amenipa wa kuwa kanisani zaidi ya miaka 20 na kitu, nikaja kuona wengi hatujui kwa nini tunashukuru au tunamshukuru Mungu. Wakati mwingine sisi watu tunataka kanisa ndio litushukuru. Kanisa linishukuru mimi mchungaji, kanisa limshukuru mzee fulani, kanisa limshukuru sijui mama fulani, umefanya hivi, umefanya hivi. Lakini nataka kuambia hivi, kibiblia, sisi ndio wanufaika wa kanisa na uwepo wa Mungu aliyouweka. Kwa hiyo sisi ndio tunapaswa kulishukuru kanisa, kwa maana ya kwamba kumshukuru Mungu, kwa sababu tunapokea baraka za Mungu kupitia kanisani, tunapokea mabadiliko kupitia kanisani. Kwa hiyo sisi ndio wanufaika ambao tunapaswa kulishukuru kanisa. Nikawa natafakari sana, kama sio kanisa la Mungu hivi mimi ningekuwaje? Kama sio kanisa Mungu kulitumia kanisa kunitengeneza mimi, hivi maisha yangu yangekuwaje? Nikasikia moyo wangu kumshukuru Mungu sana, kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi ulicho nacho wewe na yoyote anayenisikia mahali popote kwamba kanisa halijanishukuru, kanisa acha. Wewe ndio tafuta kulishukuru kanisa, kwa maana ya kwamba vyote unavyonufaika navyo ndio Mungu ameviweka kwenye kanisa na wewe ndio mnufaika. Kaa nje ya kanisa uone kama utapokea hivyo unavyovipokea. Kwa hiyo Jumapili hii ya mwisho wa mwaka wa 2025 ni Jumapili yetu ya kipekee sana na kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu ya kanisa lako. Ndani ya kanisa lako nimepata baraka za kutosha. Na asikulagai mtu kwa fedha au kwa uchawa uchawa tu, asikulagai mtu ukawatukana watumishi wa Mungu na ukalidhalilisha kanisa la Mungu. Ogopa. Kama Mungu amekuelekeza, waonye watumishi wa Mungu kwa upendo. Likosoe kanisa la Mungu kwa upendo. Lakini kwamba umepewa vijihela, umepewa sijui nini, umeahidiwa nini, unawatukana watumishi wa Mungu, unatukana madhabahu ya Mungu, unatukana kanisa la Mungu, wewe hujitambui. Ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shukrani ni agizo la kimungu kwa watu wake. Shukrani ni agizo la kimungu kwa watu wake. Mungu anatuagiza tumshukuru. Na wasomaji wa Biblia wanajua Mungu anafunua moyo wake kwenye vifungu mbalimbali jinsi ambavyo moyo wake unataka shukrani. Moyo wake unataka shukrani. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye hataki shukrani. Utasikia watu wanasema mwanaume huyu hana shukrani, nimembeba sana. Mwanamke huyu hana shukrani, watoto wao hawana shukrani. Wanadamu wanataka shukrani. Kwa nini? Kwa sababu wametoa kutoka kwa Mungu. Shukrani ni chakula cha Mungu mwenyewe. Lakini wahenga wanasema nini? Tenda wema nenda zako, usingoje nini? Usingoje shukrani. Shukrani. Shukrani ni hitaji la kimungu, ni hitaji la kimungu. Sasa kesho ya kila mtu imeshikwa na Mungu aliye hai. Ni jambo muhimu la kujua. Kesho ya kila mtu imeshikwa na Mungu aliye hai. Na kabla Mungu hajakufungulia kesho yako, lazima uwe na kumbukumbu ya kile alichokifanya jana, au vile alivyokufungua jana, au vile alivyokutendea jana. Kabla Mungu hajaifungua kesho yako, anahitaji wewe kukumbuka uaminifu wake kwenye ndoa yako, kwenye usichana wako, kwenye maisha yako. Sasa unaweza ukaona katika historia ya wana wa Israeli, Yordan, mto Yordan ilikuwa sio mto tu, Lakini ilikuwa ni mstari wa kugawa majira, ilikuwa kama mpaka wa kugawa majira, mahali ambapo Mungu alitaka watu wake waone kuwa safari yao ya kesho haikuwa juu ya kwa nguvu au kupanga mikakati au uwezo tu fulani, bali safari yao ya kesho ilikuwa ni kumbukumbu za uaminifu wa Mungu aliye hai. Safari yao ya kesho ilihusu sana kumbukumbu ya jinsi ambavyo Mungu alitembea nao. Safari yetu ya mwaka 2026 inahusu sana namna ambavyo Mungu ametembea na sisi 2025. 2025. Mungu hakuwaruhusu waingie kwenye kesho yao bila kusimamisha kumbukumbu ya shukurani. Mungu hakuwaruhusu. Ilikuwa kwanza lazima wasimamishe kumbukumbu ya shukurani, kwani shukurani ni lango la kuingia mbele za Mungu. Zaburi 100 mstari wa 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Shukurani ndiyo malango ya kuingia uweponi mwa Bwana. Hakuwaruhusu waingie kwenye kesho yao kabla hawajasimamisha kumbukumbu ya shukurani kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana leo kama Jumapili ya mwisho wa mwaka 2025 tumesimamisha kumbukumbu ya shukurani mbele za Mungu aliye hai kwa sadaka zetu za kipekee, lakini kwa maneno yaliyotoka kwenye mioyo yetu kwamba Bwana ulifanya hiki, Bwana ulitenda hiki, Bwana ulitenda hiki. Tunasimamisha kama mawe kumbukumbu ya kumkumbusha Mungu uaminifu wake, uaminifu wake kabla hatuja cross kwenda mwaka wa 2026. Glory be to God. Sasa huwezi kuingia kesho kwa malalamiko ya jana, kwa malalamiko ya jana. Huwezi kuingia kesho kwa malalamiko ya jana. Shukrani ndiyo mlango, japo wengi wanataka baraka bila kupita langoni. Utaka malalamiko tu, mwanamke huyu, watoto hawa, mume huyu, kanisa hili, sio nini, ni malalamiko tu. Huwezi kuingia kesho kwa malalamiko ya jana. Acha malalamiko tunapo cross. Acha malalamiko, acha kulaumu kanisa, acha kulaumu watumishi wa Mungu, acha kulaumu sijui mke wako, acha kulaumu. Moyo wa shukurani ni moyo unaomwambia Mungu, hata haya yote mabaya na mazuri yaliyotokea, ninakushukuru kwa uaminifu wako, bado nimeuona uaminifu wako. Hiyo ndiyo njia ya kufungua malango na kuona uwepo wa Mungu. Lakini huwezi ukaingia kesho kwa manunguniko na malalamiko. Malalamiko maana yake unakuwa huoni wema wa Mungu. Wewe unachoona ulichotendewa tu, ulichofanyiwa tu, mabaya ya wengine tu, unafunga mlango. Israel wakiwa katika kumaliza miaka 430 ya utumwani kule, wako ukingoni ukingoni kumalizia ile. Nyuma yao walikuwa wameacha jangwa, wameacha makaburi ya vizazi waliokufa jangwani, walikuwa wameacha hali ya kukata tamaa, lakini mbele yao kulikuwa kuna Yeriko na mapambano yanayohitaji imani ya kiwango cha juu. Tuko na sisi in between. Nyuma yetu tunaweza tukawa tunaacha 2025 vilio, masononeko, hali ya kukata tamaa, lakini mbele yetu pia kuna mapambano makubwa 2026. Lakini wakiwa katikati ya Yordan, Mungu hatoi agizo la vita. Japo mbele yao kuna mapambano makubwa ya Yeriko na vitu vya namna hiyo, kina Ai na vitu vya namna hiyo. Lakini Mungu hatoi agizo la vita wala mkakati wa mbinu ya kushinda Yeriko. Badala yake anatoa agizo la shukrani. Badala yake anatoa agizo la shukrani.
Kabla ya ushindi dhidi ya Yeriko, kabla ya kupindua falme na mamlaka, kabla ya ushindi dhidi ya milango ya adui, Mungu anasema chukueni mawe pale ambapo makuhani walisimama katikati pale ya mto Yordan, ambapo ndio maji yalikuwa yanakwenda kwa kasi. Anasema pale sitaki mawe mchukue mahali pengine, nataka pale ambapo miguu ilisimama pale, alafu maji yakatindika namna hii, pale nendeni mkachukue mawe ili muweze kusimamisha kumbukumbu la uaminifu wake. Hii maana yake nini? Mungu hapendi watu wanaokimbilia kesho bila kutafakari ukubwa wa leo au jana. Mungu hapendi watu wanaokimbilia kesho bila kutafakari ukubwa wa leo. Kabla hujapiga vita kesho, kumbuka jinsi ambavyo alikupigania leo au jana. Kumbuka jinsi ambavyo alikutetea. Kama Mungu amefungua Yordan leo, Mungu atafungua Yeriko pia kesho. Glory be to God. Kama Mungu alitufungua na kutupigania, alitubariki 2026, 2025, Mungu atafanya hivyo na kuzidi 2026. Mungu anajua kuwa binadamu ana ugonjwa mmoja hatari sana, na ugonjwa huo ni kusahau neema iliyomfikisha mahali alipofika. Huo ugonjwa wote tunao, wote tunao. Anaweza kukumbuka machozi yake, lakini akasahau mkono wa Mungu. Anaweza kukumbuka vita vyake, lakini akasahau ushindi kutoka kwa Bwana. Kwa sababu hiyo, Mungu anahakikisha Israel hawavuki Yordan bila mawe ya kukumbusha uaminifu wake. Kama nilivyokuwa nimewaambia, sisi jana tulipata fursa ya kukaa kifamilia kutafakari Bwana, uaminifu wa Bwana kwenye familia yetu. Na kila mtu alisema vyake. Very, very amazing and surprising. Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu lakini mimi sikuvikumbuka. Utashangaa. Lakini nikavikumbuka kwa mtoto wangu mmoja kati yao aliyosema, mke wangu alipata shambulizi la maradhi katikati ya mimi sikukumbuka kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Lakini tulipokuwa tukitafakari, mmoja kati ya watoto akasema mama alipata hivi lakini Mungu aliponya. Nikasema my goodness. Hata hili nimewezaje kulisahau? Lakini wanadamu ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Kwa sababu situation ile imepita, kwa hiyo hata uoni tena kama ilikuwa na uzito wakati ulihangaika, kwa sababu imepita, hukumbuki tena, hukumbuki tena. Ndio maana unasema chukueni muweke kumbukumbu la uaminifu wa Bwana, kwamba kuna siku, kuna mwezi, kuna wiki fulani tulipita kwenye changamoto, lakini Bwana alifanya kwa uaminifu wake. So powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huwa nawaambia andikeni kwenye karatasi, yale ndio mawe yetu ya kumbukumbu. Weka kwenye karatasi kwamba Bwana ulifanya hivi, Bwana ulifanya. Ikibidi kwenye diary yako, miaka 10 baadaye utaangalia na utaendelea kukumbuka uaminifu wa Bwana, kwamba Bwana alitupigania na watoto wangu, Bwana alitupigania na mke wangu, Bwana alitupigania kama kanisa. Utakumbuka. Lakini usipoweza kuweka hizi documentary hizo, usipoweza kuweka, ni sawasawa kama wale mabwana wangekataa kuweka mawe. Mungu anaambia wekeni, wekeni. Ndio mawe yetu leo ni siwezi kukubebesha mawe hapa. Ingekuwa watu wengine wangesema haya, mawe ya kumbukumbu, lete mawe ya kumbukumbu. Jiwe moja hapa shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Shilingi 50,000. Hii jiwe la kumbukumbu. Lakini mawe yetu sio hayo. Tuandike kwenye diary zetu kwa utashi kwamba Mungu, hii ni uaminifu wako, mimi hapa sihusiki kabisa, ni uaminifu wako totally. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shukrani wanayoisimamisha katikati ya mto ina maana kuu mbili. Ile ishara ya shukrani, yale mawe, ina maana kuu mbili. Moja ni kwamba Yordan ndiyo ushahidi kwamba Hatujafika hapa tulipofika kwa nguvu zetu. Ndio maana nawaambia chukueni hayo mawe katikati pale ulipotokea muujiza, makuhani waliposimama, hapo ndipo mkachukua ya mawe na kuyaweka kama kumbukumbu, ili mjue kwamba hatukufika hapa kwa nguvu zetu. Bwana ndiyo aliyetuvusha Yordani, Bwana ndiyo aliyetusaidia. Nini kinakukumbusha wewe kwamba hujafika mwisho wa mwaka 2025 kwa nguvu zako? Ni kitu gani? Moja, sadaka yako ya kipekee ambayo huenda leo ndio imekuwa sadaka labda ya tofauti kuliko Jumapili zote za mwaka. Zote za mwaka. Ni sadaka yako ya kipekee kwamba Bwana, hii ni kumbukumbu yangu, sijawahi kukutolea sadaka namna hii, lakini leo ninatoa sadaka hii mpaka moyo wangu unatikisika, kwa sababu ni kumbukumbu ya kunikumbusha kwamba Bwana uliniponya kwenye ugonjwa. Ni kumbukumbu ya kukumbuka uaminifu wako kwamba Bwana ulinitetea, kwamba Bwana ulinipigania, kwamba Bwana ulinipa kufaulu mtihani wangu, kwamba Bwana ulinihifadhi, uliniepusha na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maana yake nini? Ya pili, shukurani wanayoisimamisha katikati hapo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna mambo yaliyotokea kimya kimya ambayo lazima yakumbukwe kwa sauti. Glory be to God. Kuna mambo Mungu anafanya kwenye maisha yako kimya kimya, lazima yakumbukwe kwa sauti. Glory be to God. Kuna mtu mmoja hapa alishukuru akatoa speaker ile pale, tunaiona speaker ile pale. Lakini Mungu alimfanyia kimya kimya, sisi tusingejua, lakini kumbukumbu ilikuja, iliwekwa kwa sauti iliyopazwa, kwamba Bwana alinitendea hili, na ninaiweka kumbukumbu ambayo itakumbusha uaminifu wa Bwana kwa mambo aliyonifanyia kimya kimya. Mimi siwezi kunyamaza, lazima nipaze sauti. Kwa hiyo unaona sadaka yake ya spika ni sauti inayotangaza uaminifu wa Mungu kwenye maisha yake, yale mambo ambayo Mungu alimtendea kimya kimya. Wengine wanaweza wasijue, lakini yeye akiona ile spika anakumbuka nini? Anakumbuka uaminifu wa Bwana, kwamba Bwana alinifanyia, Bwana alitenda. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika dunia ya sasa watu wanaweza kushukuru tu pale wanapopokea, lakini kwa Mungu shukurani ni agizo. Hata wakati bado unatembea katikati ya mto, shukurani ni agizo. Hata kama bado unatembea katikati ya changamoto. Kumbuka hao walikuwa bado hawajavuka kabisa. Umeona, ndio wako hapo. Mungu anawapa amri ya kufanya kumbukumbu kabla hata hawajafika huko. Israel walipokuwa bado kwenye hatari katika kina cha maji, bado hawajafika upande wa pili, Mungu anasema chukua mawe 12, 12, kuwakilisha kabila 12 za wana wa Israeli. Na hii ndiyo nguvu ya shukurani ya kweli. Shukurani inayojengwa si kwa sababu umefika upande wa pili salama, bali kwa sababu umeuona mkono wa Mungu hata ukiwa bado katikati ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawe haya ya kumbukumbu si historia, si historia tu, bali ni ufunuo kuwa shukurani si neno tu, bali ni ushahidi. Chukua hiyo vizuri. Mawe haya ya kumbukumbu si historia tu kwamba mnaweka historia, hapana, bali ni ufunuo ya kuwa shukurani sio neno tu, bali ni ushahidi wa uaminifu wa Mungu. Shukurani ni ushahidi kwamba Mungu amefanya. Shukurani sio kwa ajili ya jana tu, bali ni lango la kesho. Ni lango la kesho. Shukrani sio kwa ajili ya jana tu, bali ni lango la kesho. Lakini pia shukrani sio tukio tu, bali ni madhabahu. Shukrani ni madhabahu, mahali ambapo mtu anakutana na Mungu aliye hai. Sasa ufunuo wa namna hii unapokosekana katika maisha ya mtu, mtu huyo anaweza kuwa amevuka Yordan, lakini hana ushahidi wa nani aliyemwezesha. Hana ushahidi wa nani aliyempigania. Hana ushahidi wa nani aliyemponya. Hana ushahidi wa nani aliyemfanikisha. Anaweza kuingia Kanaani, lakini hana kumbukumbu ya neema za jana, hana. Na watu wa namna hii hawadumu, hawashindi wala hawapigi hatua, kwa sababu hawajengi madhabahu ya shukurani, hawajengi. Kwa hiyo hawashindi, hawapigi hatua, wanakuwa hivyo tu. Sasa kwa nini Mungu aliweka uzito wa shukurani kabla ya ushindi wa kwanza wa Kanaani? Kwa nini? Kwa nini mawe ya kumbukumbu yalikuwa muhimu kuliko mapanga, mikuki, majeshi? Kwa nini? Kwa hiyo hata leo mtu anayeingia mwaka 2026 bila shukrani, maana yake anajitengenezea Yeriko isiyoanguka. Anajitengenezea Yeriko asiyoweza kuishinda. Lakini shukurani ndio iliwafungulia malango ya kwenda kupiga mji wa Yeriko. Shukurani, ndugu zangu, inaanza kwenye kumbukumbu. Ukisahau jana, kesho haitakuwa na nguvu. Kesho yao ilikuwa na nguvu ya kuipiga Yeriko kwa kuwa walikumbuka neema ya Mungu ya jana. Shukurani ni mlango wa kiroho unaofungua baraka za kesho. Shukurani ni nini hasa? Kwa nini aliweka uzito katika shukurani? Kwa nini Mungu aliweka uzito katika shukurani? Naingia ndani sasa. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu aliweka uzito katika shukurani? Jambo la kwanza, shukurani ni mawe ya kumbukumbu au alama ya kumbukumbu. Shukurani ni mawe ya kumbukumbu kulingana na somo letu, au alama au ishara ya kumbukumbu. Ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu pale. Mungu anamwagiza Joshua achukue mawe kutoka mahali pa muujiza kama tulivyoangalia, na sio mahali pengine popote. Muujiza wa leo kama tulivyosema ndio ushahidi wa kesho. Usichukulie poa. Ulivuka Yordan, chukua jiwe, ndio ushahidi. Ushindi wa leo ndio ushahidi wa kesho. Chukua jiwe. Uliponywa ugonjwa, chukua jiwe. Mungu alikupigania dhidi ya maadui zako, chukua jiwe. Mungu alikutetea ukashinda huo mtihani, chukua jiwe. Kwa sababu muujiza wa leo ndio ushindi wa kesho. Glory be to God. Mawe ya kumbukumbu ni alama ya shukurani ambazo zinatukumbusha mahali Mungu alipojitokeza kutusaidia. Ilikuwa mwezi fulani, tarehe fulani, Mungu alipojidhihirisha na kunipigania. Unaweka kumbukumbu. Shukurani ambazo zina mawe ya kumbukumbu ni alama za shukurani ambazo zinatukumbusha wakati ambapo Mungu hakunyamaza.
Mawe ya kumbukumbu ni alama za shukrani ambazo zinatukumbusha mahali tulipofika kwa neema yake na sio kwa nguvu zetu. Shukrani inajengwa kutoka kwenye kumbukumbu ya kile Bwana alichokifanya. Bwana amefanya kitu gani kwenye maisha yako? Kama hutakiona hicho, nasikitika. Nasikitika. Lakini jambo la pili, shukrani ni nini hasa? Kwa nini Mungu ameweka uzito katika shukrani? Jambo la pili, shukrani ni kusimamisha ushahidi katika ulimwengu wa kiroho. Mstari wa 4 na wa 5 katika teksti tuliyoisoma. Joshua sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Shukrani ni kusimamisha ushahidi katika ulimwengu wa kiroho. Israel walitakiwa mawe 12. Kila kabila lichukue jiwe moja. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba shukrani iwe ya kibinafsi na ya kizazi chako. Chukua hii. Kwa nini Mungu aliwaambia kila kabila lipate jiwe moja? Sababu ya msingi ni kwamba shukrani, unapomshukuru Mungu, moja ni ya kibinafsi, lakini mbili ni ya kizazi chako pia, ni kwa ajili ya kizazi chako. Mawe yalikusanya jamii nzima na sio mtu mmoja. Ndio maana nasema watoto wenu watakapokuja kuwauliza nini maana ya mawe haya, mtawaeleza kile ambacho Bwana alikifanya. Glory be to God. Mtawaeleza. Kwa maana shukrani inapitisha uaminifu wa Mungu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Shukrani inayotolewa leo inafungua baraka kwa familia yako kesho, kwa watoto wako na kizazi chako na watu unaowaongoza. Shukrani yetu hii ya Potters hapa leo inafungua baraka kwa wana Potters kesho. Hatufanyi mchezo wa kuigiza hapa. Shukrani ni ushahidi unaoonekana na kila mtu anayepita. Shukrani ni sauti inayotangaza ushahidi wa Mungu pasipo aibu. Kama huna desturi ya kueleza watoto wako, waeleze mambo ambayo Mungu amekuwa akifanya kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako. Mimi kwa uaminifu kabisa huwa nafanya, washindwe wao wenyewe. Huwa nawaeleza kwamba hapa wanangu, hapa mimi baba yenu sikuwa na chochote, lakini Mungu alidhihirisha uaminifu wake. Alidhihirisha uaminifu wake. Sikuwa na uwezo wowote, sikuwa na nguvu ya kufanya chochote, lakini tambueni wanangu uaminifu wa Mungu aliye hai. Huu msije mkausahau, msije mkausahau wema wa Bwana. Na hili ndiyo kumbukumbu letu kwake. Tunatafakari, tunapitisha uaminifu wa Mungu kutoka generation moja kwenda generation nyingine. Na wao siku watakapopita kwenye changamoto zao watasema, baba alituambia kwamba Mungu alimuonekania mahali fulani alipopita kwenye changamoto hii. Atasema, yuko wapi Mungu wa baba yangu? Wakati huo huenda mimi nimeshalala. Yuko wapi Mungu wa baba yangu uliyemsaidia katika hili? Na mimi ninapita kwenye changamoto, ninaomba unisaidie. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliweka kumbukumbu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, shukrani ni kitu cha lazima na si cha hiari kwa kimungu. Shukrani ni kitu cha lazima wala si kitu cha hiari. Yaani niseme labda niiweke vizuri, niseme hivi: Thanksgiving is not a command but it is must. Yaani si kitu ambacho utalazimishwa, lakini Hukiepuki, yani hukiepuki, yani unalazimika kukifanya. Unalazimika kukifanya. It is not a command but it is must. Utakwenda huko na huko, lakini hakuna namna utatoboa bila shukrani. Ukiwepi? Mstari ule wa 6 na wa 7. It is not a command but it is must. Anasema haya mawe yatakuwa ishara kwenu. Kwa nini ishara? Kwa nini ishara? Kwa sababu mwanadamu hujisahau. Ukiwa na ushindi unasahau chanzo cha ushindi wako. Ukiwa na mshahara unamsahau aliyekupa mshahara. Ukiingia 2026 unaweza kumsahau aliyekuvusha 2023, 2024, ukamsahau kabisa. Shukrani inalinda moyo usije ukaabudu nguvu, usije ukaabudu uzoefu. Shukrani inalinda moyo usije ukaabudu akili yako au ukaabudu mafanikio yako. Shukrani inalinda moyo, inamrudishia Mungu kiti cha utukufu. Lakini tunapokosa shukrani kwa sababu tumejenga nyumba, kwa sababu tuna mishahara, kwa sababu tuna magari, kwa sababu sijui tuna nini, kumbukeni wanangu kilichompata Ayubu. Kumbuka Ayubu alikuwa na hivyo vitu kama sisi tu. Alikuwa na magari, alikuwa na mifugo, alikuwa na nyumba, alikuwa na kila kitu, lakini vyote vilitoweka kufumba na kufumbua. Lakini bado Ayubu alibaki na moyo wa shukurani. Alisema Bwana amenipa na Bwana amechukua, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu akamwabudu Mungu aliye hai. Leo wewe, Mungu akiondoa nyumba ulionayo, bado utabaki na moyo wa shukurani kwa Bwana. Mungu akiondoa cheo ulicho nacho, bado utabaki na moyo wa shukrani kwa Bwana. Mungu akiondoa uwezo wa kupata chakula, bado utabaki na moyo wa shukrani. Ndio maana Mungu anasema kwamba aliwaacha wana wa Israeli waone njaa, aliwatweza, aliwanyenyekeza ili apate kuwajaribu, aijue mioyo yao kama wanampenda Mungu akiwa nacho tu au wanaweza kumpenda Mungu hata wasipokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda Mungu kukiwa hakuna mvua tu, hata mvua au hata mvua ikinyesha, wewe unaweza ukaenda nyumbani mwa Bwana. Umefika kanisani unakamua nguo yako namna hii, lakini furaha yako ni kwamba umeingia nyumbani mwa Bwana. Glory be to God. Unampenda Mungu kukiwa kumekauka tu jua namna hii, au unampenda Mungu katika hali zote, katika hali zote. Leo ndio iseme kwenye moyo wako. Wako watu ambao wamelala nyumbani leo hii, wamelala nyumbani, mioyo yao haina shukurani. Mungu amewapa mvua, Mungu amewapa jua, lakini wamechagua kulala, wamechagua kulala nyumbani mwao. Mungu akiamua ulale milele itakuwaje? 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 Leo ni Jumapili ya mwisho katika mwaka wa 2025. I wish kwamba Roho Mtakatifu angemuhimiza kila mmoja, na yamkini amekuhimiza, lakini kiburi cha moyo wako kimekufanya usione hali ya kwenda nyumbani mwa Bwana na kumshukuru, lakini ukawa unaangalia afya yako, unaangalia uwezo wako, unaona ibada kama usumbufu, unaona kama vile unapoteza muda. Hakuna shida, lakini shukurani is not a command but it is must. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne na la mwisho, shukurani ni kitu kinachofungua malango ya kesho. Ndio maana Mungu ameweka msisitizo na mkazo sana, kwa sababu shukurani ni kitu kinachofungua malango ya kesho. Mawe hayakuwekwa kwa ajili ya jana tu, hapana, bali kwa ajili ya kesho pia. Anawaambia watoto wenu watakapowauliza, mstari ule wa 6, watoto wenu watakapowauliza kwamba nini maana yake mambo haya, mawe haya, ushuhuda wako wa shukurani utakuwa una nguvu ya kufungua ufahamu wa vizazi vyako au vizazi vijavyo, kukuza imani ya wale wanaokuangalia, wale wanaokuangalia, kuandaa milango ya miujiza inayofuata na kumbukumbu na kufungua milango ya miujiza mipya. Kama ambavyo nimesema, unapowaeleza watoto hiyo, unawatengenezea ushuhuda. Unawatengenezea ushuhuda wa kufungua milango yao ya kesho. Unatengenezea kizazi cha kesho milango yao kufunguka ya kesho. Ushuhuda wako wa shukurani una nguvu ya kufungua ufahamu wa vizazi vijavyo, kukuza imani ya wale wanaokuangalia, kuandaa milango ya miujiza inayofuata na kumbukumbu, na kufungua milango ya miujiza mipya. Shukurani, ndugu zangu, ni lango la kiroho. Ni lango la kiroho. Kilichowafanya hawa mabwana wa Israeli wasimame Yordan sio kitu kingine, ilikuwa ni shukrani. Hawawezi kuingia Yeriko bila mawe ya shukrani. Ndio maana nakwambia shukrani ni lango kwa jinsi ya roho. Ndio maana Mungu akamwambia, msiendelee kwanza, simameni hapo hapo mlipopata muujiza. Shukrani ndio mlango uliowaandaa kwa mlipuko wa miujiza kwenye sura iliyofuata. Nenda kaangalia sura ya 5. Mlipuko wa miujiza wa sura ya 5 kupiga na kuangusha Yeriko, ilikuwa msingi wake ni shukurani kwenye sura ya 4. Hapa tunaona nguvu ya shukurani kabla ya kuingia nchi ya ahadi. Hii ni nguvu ya kutangaza kuwa Bwana ndiye aliyefanya hili na lile. Shukurani inakulazimisha moyo kufikiri na kuona alichokifanya Mungu. Shukurani inakulazimisha moyo wako kufikiri. Ndio maana ninapokuambia andika, maana yake lazima utafikiri kwamba Mungu alinifanyia nini, and then you will document it. Inakulazimisha kufikiri na kuona kile ambacho Mungu amekifanya. Kabla hujaingia mwaka wa 2026, shukurani ni lazima isimamishwe kama jiwe la kumbukumbu, kama jiwe la kumbukumbu. Kumbuka, shukurani ni lango. Shukurani ni ushindi. Shukurani ni silaha. Shukurani ni madhabahu. Bwana nisaidie kuweka mawe ya kumbukumbu, nisije nikasahau Yordan ulizonivusha. Kuna Yordan ngapi Bwana amekuvusha na umezisahau 2025? Leo ukitoka hapa, hata ukiwa nyumbani kwako, weka somo hili kwenye matendo. Nenda kaandike vitu hivyo, weka kwenye kumbukumbu yako kwamba Bwana ulinivusha kwenye Yordani hii, ulinipigania kwenye Yordani hii, ulinitetea kwenye Yordani hii. Hivyo kabla hujavuka 2026, siku zilizobaki ni za kumshukuru Mungu tu, kufungua malango ya huko tunakoelekea. Kabla hujaingia 2026, shukurani ni lazima isimamishwe kama jiwe la kumbukumbu, kama jiwe la kumbukumbu. Shukurani ni lango la kukuingiza katika imani kubwa zaidi. Huwezi kushukuru ukabaki katika hali ya kutokumwamini Mungu, haiwezekani. Huwezi ukamshukuru Mungu alafu ukabaki kwenye level ile. Shukurani inakupeleka kwenye level ya juu ya kumtambua Mungu na kumwabudu Mungu na kumhimidi Mungu aliye hai, kwamba Bwana, it is not by my power, not by might, lakini ni nguvu zako. Unatambua kwamba kwenye hili nisingeweza kushinda mimi, Singeweza, nilivyo dhaifu, nilivyo mnyonge, lakini Bwana ulinitetea. Kwenye hili ningeonyesha kiburi na dharau ya ajabu, lakini Bwana ulinipa huruma zako, nikawa mnyenyekevu, nikachukua hali ya kudharaulika, nikachukua hali ya utumwa. Sikuogopa aibu wala fedhea, lakini kwa ajili ya jina lako nilikubali kudhalilika, nilikubali. Unaweka jiwe la kumbukumbu kumshukuru Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Vinginevyo tungesimama na kuonyesha viburi vyetu, tungesimama na kujigamba na kujidai, tungesimama, lakini sina cha kujigamba, bali ni neema yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekuwa umeshainuka mahali ulipo, sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Mko wapi waimbaji? Karibuni, sikia kumchezea Bwana. Mtatupa na wimbo mmoja wa shukurani wa kumwabudu Mungu aliye hai, alafu Beni utakuja kutupeleka mbele za Bwana. Sikia kumshukuru Mungu, sikia, usichoke na shukurani, usichoke. Hayo ni malango. Shukuru Mungu hata kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu amekukumbusha sasa hivi na atakavyokukumbusha baadaye. Mshukuru Mungu aliye hai. Glory be to God. Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Hivi nilivyo ni kanisa limenitengeneza. Hivi nilivyo ni nguvu zako ndani ya kanisa. Oh, mimi ni mnufaika namba moja wa kile ulichoweka kwenye kanisa lako, e Bwana. Nitatoa maisha yangu, e Bwana, kulitumikia jina lako takatifu. Nitatoa maisha yangu kulitumikia jina lako takatifu. Ndiyo shukrani yangu, e Bwana. Jesus.
Sina cha kujivunia ila neema yako,